Mwenyekiti, naona unarekebisha rekebisha ndugu yangu.
Ehe. Ndio narekebisha vitu vyangu kidogo mambo hayajakaa vizuri.
Vipi? Habari bwana.
Safi basi wewe.
Safi bwana. Vipi ndugu yangu?
Safi.
Naona unarekebisha rekebisha mambo yakae sawa.
Nilikuwa narekebisha maji kidogo yatoke sasa. Sasa kidogo nahisi.
Ah, kwa hiyo maana maji yanatoka huko naingia mpaka pale.
Maji yatoka kuingia mpaka. Karibu sana.
Ah, asante sana mwenyekiti. Bwana mwenyekiti, mimi nimekuja hapa ndugu yangu nina shida.
Ndio.
Nikasema nikienda kwa mwenyekiti atanisaidia hii shida yangu.
Ndio.
Ah, kifupi mwenyekiti, mimi mke wangu ananisumbua sana Adija. Ananisumbua sana.
Bi Hadija huyu?
Huyu huyu Adija. Na nikasema hapa mwenyekiti, mimi ndo msaada wangu wa mwisho.
Ndio.
Mwenyekiti, kifupi mimi mke wangu ananipiga sana.
Wewe unapigwa na mkeo? Huyu Bi Hadija?
Huyu huyu Bi Hadija ananipiga sana mimi. Unavyo haki ya Mungu alai.
Huyu sauti, usiongee maneno mbele za watu, usiongee kwa sauti kubwa hivyo atasikia.
Na pressure.
Unapigwa? Ah, pole sana ndugu yangu, eh?
Yaani mwenyekiti, nikasema hapa nikienda polisi naenda kushtaki mimi mke wangu kanipiga, ni dharau kubwa sana. Nikasema moja kwa moja niende kwa mwenyekiti niliyomchagua mimi kwa kula yangu mwenyewe ili anisaidie. Atanisaidieje mimi ili mke wangu akae vizuri? Mimi kweli wakupigwa na mke wangu mimi kila siku. Jana usiku mimi nakwambia mabao, mabao, kichwa. Ndugu yangu, mimi nalia kimya kimya, nalilia ndani kwa ndani. Nashindwa kutoa sauti, naogopa majirani watasikia. Yaani hapa sasa nikasema hili swala niende moja kwa moja kwa mwenyekiti ili akanisaidie.
Upo sahihi sana. Yaani bora ulivyotangulia kwangu, usingeenda kwa, yaani usingetangaza kwa watu na ungeenda polisi, ungejenga taharuki.
Kweli, kwa sababu nikasema nikienda polisi itakuwa ni fedheha kubwa sana kwangu.
Ah! Alikuwa anakupiga kimaaba au alikuwa anakupiga kihasira?
Anipiga kimaaba wapi? Ananipiga kabisa makofi ya umu ndugu yangu. Hivi unaona bahati nzuri mimi kwa sababu nilikuwa nainama hivi. Ndio maana mara nyingi alikuwa ananipiga vichwa vya umu. Lakini laiti kama hivi alikuwa ananipiga hata kichwa cha kwenye meno.
Mke wako wazee wagusa achia kama mimi. Sasa hivi tuna hasira.
Labda itakuwa hivyo kwa sababu mwanamke anapeleka moto. Ah, we acha tu ndugu yangu.
Alikuwa asema maneno yote akiwa anakupiga gusa. Achia twende kwa
Ananipiga umekoma. Ananiambia umepiga umekoma. Utaulia tena. Sio nini nini? Yaani ndugu yangu wewe acha tu.
Kwanza unajua una ujasiri mkubwa sana kufika kwa mwenyekiti kueleza shida kama hizo. Wanaume wengi huwa tuelezeaji.
Sawa sawa.
Tunabaki nayo moyoni. Ila ushauri wangu, kamchukue mkeo mlete kwangu.
Ndamini.
Wewe na yeye muwe pamoja. Maana msema peka huwa ushinda siku zote.
Kweli kweli.
Kwa hiyo yeye aongea kwake na wewe uongea kwako, tuyajumlishe, tutajua nini tatizo na nani mwenye makosa.
Sawa sawa mwenyekiti. Mimi nashukuru sana mwenyekiti. Nashukuru sana kwa kunipa huu ushauri. Ah, anapiga.
Bi Hadija? Hey.
Yaani mke wangu anapiga mwenyekiti.
Haogopi mwili huo?
Ah, ndugu yangu ogope wapi? Mwanamke shuta, yaani mangumi nayepigwa mimi ya umu. Yaani wewe acha tu mwenyekiti. Mimi naona sasa mwenyekiti bora nikuache.
Hai swala imeshaisha. Wewe baadaye jioni njoo. Njoo na yeye pia. Bi Hadija huyu huyu anakupiga kimaaba au anakupiga kwa hasira?
Mimi nakukwambia. Yaani ndugu yangu ananipiga mimi makofi, mateke, kila kitu ajumlisha. Nalia mimi ndani, nalia kimya kimya, naogopa nikitoa sauti majirani watasikia. Mimi naona kama hivyo nilikwambia jioni mimi nitakuja na mke wangu ili tukae swala tulimalize.
Basi sawa.
Mimi nashukuru sana bana ndugu yangu.
Sawa.
Mimi nashukuru sana mwenyekiti.
Baadaye njoo sasa. Usisumbue wewe, baadaye njoo. Uwe na uhakika kuja.
Haina shida mwenyekiti. Haina shida ndugu yangu.
Bi Hadija huyu.
Ah, wewe acha bana ndugu yangu. Mwenyekiti atanisaidia tu.
Jamaa kijana wetu mzuri bonge anapigwa.